Faudhia Yusufu kwa taarifa hiyo. Na serikali imekamilisha kuweka miundombinu yenye kuonyesha anwani za makazi kwa kuweka nguzo zenye jina la mtaa na nambari za kiposta katika nyumba zilizopo kwenye mitaa iliyopo kwenye baadhi ya kata za mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Dodoma. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu David Ramadhan.
Kukamilika kwa mradi huo ulioanza mwaka 2010 kumetoa fursa kwa shirika la Posta Tanzania kuanza kutoa huduma ya kupokea barua, nyaraka na taarifa kutoka ndani na nje ya nchi na kuzifikisha hadi nyumbani au ofisini kwa mtu bila kulazimika kwenda ofisi za posta. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu posta master mkuu Fortunatus Kapinga amesema huduma hiyo ijulikanayo kama Posta Mlangoni itaanza katika baadhi ya kata zilizopo kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Dodoma, na kisha awamu ya pili itakayotekelezwa mwakani ikitarajiwa kuhusisha mikoa ya Mwanza, Tanga, Morogoro, Geita, Mara, Mtwara, Lindi, Shinyanga, Pwani, Manyara, Simiyu, Geita pamoja na Zanzibar.
Kwa wale ambao mna smartphone, kuna ka app fulani hivi kanaitwa Maps. Kale ka app ukikabonyeza na ukisema kwamba mimi nataka, kwa mfano nataka kwenda Iringa, kanaanza kukucholea mchoro kuonyesha kwamba ukitaka kutoka hapo ulipo ingia kulia, ingia kushoto, alafu kamata Morogoro Road. Inakwenda inakuambia utafika sijui wapi, utafika Morogoro, kutoka Morogoro utafika Mikumi, utafika. Kwa hiyo system fulani inayofanana na hiyo tunatarajia hali ikituruhusu tuwe nayo iweze kutuongoza kufika kwako bila hata kuhitaji kuuliza mtu.
Shirika la Posta Tanzania kwa sasa lina masanduku 173,000 yaliyosimikwa katika ofisi za posta 172 zilizopo hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.